Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tafadhali tunakuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.
K2GA mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Yes, ni kama miezi minne imepita sasa hivi tangu K2GA aweze kuachia EP yake ile ya Safari, na leo tumepata bahati ya kukutana na producer ambaye alihusika katika kuitengeneza kwa 100%. Anaitwa Debe. So tumeona tuweze kuzungumza naye pia Debe aweze kutueleza vile session ya kurekodi ilivyokuwa na imekuwaje mpaka sasa hivi, kuna project ngapi ambazo anazo za K2GA tena ambazo tegemea kuzipata very soon, na atafunguka mengi kupitia 12 ya Mino TV exclusive ili uweze kuelewa mengi zaidi kuhusiana na K2GA. Yo Debe, mambo vipi?
Kama kawa bro, fresh kabisa.
Kama dawa. Inakuwaje?
Mule mule baba.
Tunasikia unachelewesha sana nyimbo Debe.
Ah, sio kweli.
So kweli?
Sio kweli.
Kwa nini?
Sio kweli. Mimi nakabidhi faster tu. Faster.
Malalamiko mengi kwa mashabiki wanakuwa wasanii wao wanachelewesha nyimbo. Inawezekana Debe wewe unabania bania vitu.
Ah, mashabiki wao wanalia na wasanii wao, sio producer.
Kwa hiyo producer unafanya fresh, yani chapu unampa.
Producer husiki katika hizo lawama kabisa.
Ilikuwa ni tarehe 26 ile mwezi wa 11, K2GA aliachia ile EP yake ya Safari ile, na ile ni EP ambayo ilikuwa ina only ngoma tatu. Ilikuwemo Ni Wewe, ilikuwemo Danga na ilikuwemo Goma. Katika hizi ngoma zote zimefanya vizuri sana kwa kuwa mashabiki wameimba na K2GA kwenye matamasha mbalimbali. Lakini moja kati ya ngoma ambayo imetisha sana kwenye ile EP ni ile Goma ile. Hivi kuna uchawi gani uliofanya fanya ili Goma iweze kuwa pendwa sana kwa fans wa K2GA?
Mule ni uswahili tu mwingi, hamna uchawi wowote.
Uswahili mwingi.
Uswahili mwingi tu mule.
Uswahili kiaje?
Yaani kilichofanyika mule ni kuuteka mtaa na mitaa, yani tuseme ni uswahili mwingi. Vitu vilivyopiga kule mule katika ile wimbo ni vitu ambavyo watu wamevimisi havipo. Kwa sababu watu wengi siku hizi wakitaka kufanya muziki kama ule sana sana wanafanyaga singeli. Kwa mimi mule nilichanganya singeli mule, nimechanganya kuna mdundiko, ukiusikiliza mule kuna mwishoni kuna utamu wa trap humo. Umeona, yani una mchanganyiko yani, lakini sana sana umeingia sana kwenye uswahili.
Ile idea ilikuwa ni idea ya producer za K2GA.
Ile bwana alikuja mwenyewe msanii, kaniambia bwana mimi leo nimekuja nataka kurekodi lakini sijui na rekodi nini na nataka muziki fulani. Kwa hiyo wewe kaa ukijua utafanyaje, mimi nipigie muziki fulani.
Na ile ngoma hadi mmerekodi mmemaliza ilichukua muda gani?
Ule wimbo kuchukua muda kiukweli kwa sababu alikuja na mizuka yake yule bwana. Aliniambia mimi nataka mzuka nani muziki fulani na nipigie wa Uswahili. Yaani kaa ukijua wewe kama mnanda ni wa Uswahili, mnanda sijui mdundo ni wa Uswahili. Kwa mimi nikakando nikaupiga ule muziki. Upiga yeye akaingia akaimba.
Hivi ombi lake hilo la wewe kufanya hivyo kwa kukustukiza haikukupa wakati mgumu wa kutengeneza beat?
Haikunipa kwa sababu mimi kutengeneza beat napenda, naona raha kama chakula vile. Kwangu mimi nikiwa na njaa nikitengeneza beat kama nashiba, kwa hiyo kwangu mimi kama chakula, kwangu mimi kama vitamin. Kwa hiyo akija mimi nasikia raha tu.
Yawezekana Goma ikawa ni ngoma pendwa kwa mashabiki, lakini labda wewe producer kwenye zile ngoma tatu ukawa na ngoma yako ambayo umeona wewe ndo kali kuliko. Hivi kwenye zile ngoma tatu za ile EP ya K2GA, wewe ngoma ipi wewe uliona umeua?
Ah, mimi zile ngoma zote nimeua kwa sababu zote nimejitoa mimi kufanya vizuri. Kwa hiyo kuja kwenye kuchagua mimi nimewaachia mashabiki wao, huyu aking'ang'ania Goma, huyu aking'ang'ania ni wewe, yani ni lakini mimi zote ngoma zangu pendwa.
Hivi kuna ugumu gani wa kufanya kazi na K2GA ukiwa studio wewe kama producer?
Ugumu upo kwa sababu K2GA ni msanii mwenye mashabiki zake. Unachotakiwa kufanya naye, unavomfanyia kazi uhakikishe uwakozi mashabiki zake. Kwa sababu ukikosea kidogo, sababu shabiki washamjua sisi msanii wetu yuko hivi, huwa anatuburudisha hivi, huwa anapita kwenye mipigo fulani hivi. Kwa hiyo ukienda tofauti kuwaboa wale mashabiki inakuwa sio vizuri sasa. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwalizishe mashabiki, umridhishe na msanii mwenyewe. Umeona?
Hivi hii hali ya ngoma tatu kutoka ambazo zimetoka katika mkono wako kama Debe, na imepita miezi kadhaa, miezi minne sasa hivi bila kuonekana video katika hiyo EP, wewe unalichukuliaje hili swala? Kuna discussion yoyote ipo kati ya wewe na msanii wako kuwa video hivi yalikwenda karudi?
Ni kweli hata mimi nilikuwa na wish nione video hata kwenye nyimbo moja kati ya zile tatu. Ila siwezi kumlaumu sana kwa sababu mimi sijui mipaka management yake.
Umeona mengi wanazungumza yeye na management yake. Kwa hiyo vitu vingine hawezi kuniambia ambavyo yeye anazungumza na Kings. Kwa hiyo mimi nimebaki producer kama producer. Hata nikimuuliza ananiambia tutatoa soon, tutafanya vangu, tutatoa video. Lakini ndo siwezi kumng'ang'ania sana kwa sababu sijui wao wanazungumza nini.
Na baada ya zile ngoma tatu, baada ya Danga, Ni Wewe na Goma, kuna ngoma nyingine ambayo isha record na K2ga ambayo amekwambia soon ataweza kuiachia?
Zipo nyingi. Nyimbo zipo nyingi sana nilizofanya naye. Kwa hiyo ni yeye tu ambaye atasema mimi katika nyimbo nilizofanya nachagua hii, nachagua hii, ila mimi siwezi kujua ni ipi atatoa wakati nilizomfanyia.
Na mafaili yote yako hapa kwenye kompyuta.
Yote yako hapo kwenye kompyuta.
Kuna mapiano?
Amapiano hamna. Amapiano hamna. Ila kuna mziki mmoja nao tuliumix kama goma vile tulivyo mix na upo kwenye usauzi, kwenye amapiano, upo kwenye zanku, kwenye nini hiyo, lakini amapiano moja kwa moja hatujafanya.
Kwenye hizo faili kuna remix yoyote ya ngoma zake za zamani?
Kwenye Refine hamna remix, hatujafanya remix.
Na tutegemee tu kuona ukifanya kazi na K2ga, aidha wasanii wote wa Kings pale, kuna wengine washakuja hapa kaweka vocal kwenye kazi zao ambazo wewe unazisimamia.
Wapo waliokuja tumefanya kazi hapa na zipo pia, inapofika wakati zitatoka kama zilivyotoka za K2ga vile vile.
Mara nyingi Debe ni mtu wa kufanya kazi muda gani?
Mimi anytime nafanya kazi.
Ila wasanii wa Kings wakija mnarekodi zaidi muda gani?
Kila mtu ana muda wake, yani Abdu anakujaga hapa alfajiri. Una tunarekodi alfajiri hadi saa 3, saa 4, saa 5 tushamaliza asubuhi. Unaona kila mtu ana muda wake, yani Tuga muda wowote yani nini. Kwa hiyo akijisikia bwana vipi kuna nafasi nataka nije, kukupigia bwana nafasi ipo, basi sawa anakuja muda si mrefu, anakuja muda wote. Njia nyingi, kwanza kabisa imeniongezea watu, pili imetanua uaminifu wangu wa kazi ambao walikuwa hawana imani na mimi kwenye uaminifu, wameweza kuniamini. Umeona, ni hivyo na mambo mengine mengi sana imenipa.
Okay. Una kipi unaweza kuambia wasanii wengine ambao labda wangetaka kuja kufanya kazi na wewe?
Nawakaribisha sana bila kikwazo chochote, waje wapate kitu kizuri ambacho natarajia kutoka kwangu na chenye ubora zaidi.
Okay, na ni kiasi gani ambacho msanii underground akija labda unaweza kumtoza?
Hiyo ni siri ya kazi. Ya afike tu hapa nazungumza naye, hiyo ni siri ya kazi. Sijaoa, nitaoa panapo majaliwa inshallah.
Kwa nini? Okay, basi poa bwana Debe, tumeshukuru sana kupata nafasi hii ya kuzungumza na wewe. Lakini pia tumefurahi kwa kazi ambayo ulifanya kwa msanii wetu mtu kama Karim kuja kutuletea EP kama ile ilikuwa ni EP kubwa. Tukushukuru bwana na tukuomba uzidi kufanya mazuri sana kwa wasanii wa Kings. Tunategemea tuweze kuona ngoma back to back. Lakini kuna wasanii pia underground ambao umewafanyia kazi ambao kazi zao bado zinaendelea kupostiwa au kusapotiwa na wasanii wa Kings. Mmoja wapo ni Gulam Boy. Tunasikia Gulam Boy alikuja hapa akafanya moja ya ngoma, sijui alifanya na Tundamani, sijui alikuwa peke yake.
Ndiyo kweli kweli.
Alikuwa peke yake au ndio ile alifanya na Tundamani?
Nyingi sana kwa sababu hapo nyimbo zake nyingi zinafanywa hapa. Nyimbo alofanya na Tundamani alifanya hapa, na alotoa sasa hivi kafanya hapa vile vile.
Hivi katika kufanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa, wewe kuna changamoto gani unakutana nazo wewe kama producer Debe?
Kuna changamoto zipo, wasanii wakubwa wengi sio waelewa. Wengi sio waelewa. Alafu wengi hawataki kumwacha producer aonyeshe uwezo aliokuwa nao. Wana kauli wao wanatumia wao muziki wameanza muda. Kwa hiyo akija kwako na anakuja kufanya kazi kwako, ana kitu chake atoka kichwani, anachonacho kichwani chotoka nacho na anataka akiweke hicho hicho yani.
Okay.
Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo hataki akupi sana uhuru wewe wa kufanya. Ndio maana unakuta maproducer wa sasa hivi kwenye wasanii wachanga ndo wanatoa kazi nzuri sana kuliko wasanii wakubwa. Kwa sababu wasanii wakubwa wengi wanakuwa wana limit.
Kuna ukaribu gani kati ya Debe na Yogo Beat?
Ukaribu upo, tunashirikiana kwenye kazi na ni muda mrefu tu, so sasa hivi kwa sababu Yogo mara kwanza nakutana naye kipindi kile anatoa nyimbo ya Ruby ni waze. Kuna mtu alinikutanisha naye ndo nilianza kufanya naye kazi toka miaka hiyo. Yes.
Tutegemee kuwa Alikiba anakuja kuachia ngoma ambayo tutasikia jingo ya Debe iko ndani.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akusaidia au sio?
Yeah.
Okay. Bwana nikushukuru wewe mwanangu ambao ulikuwa na sisi kwenye 12 exclusive ya Mino TV. Mimi ni Nondo Official, unaweza kunifollow kupitia Instagram na hii ni Mino TV, usisahau kusubscribe. Na huyu ni Debe anapatikana.
Bwana, studio yangu inaitwa Package Music.
Inapatikana Tabata hapa Sanene. Kija hapo, ukifika hapo ukiulizia tutanipata. Pia unaweza kunifollow Instagram Debe the Baddest. Mtandao wa kijamii ninaotumia ni huo tu. Pia ukitaka kuona matundu yangu YouTube pia nipo Debe the Baddest, utaona vitu vyangu ninavyovifanya, jinsi gani kazi zangu ninavyozifanya. Karibuni sana, mkiingia Instagram mtakuta na maelekezo yote pale.
Ili wa kwanza kupokea taarifa zetu, tafadhali tunakuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe.
K2GA mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.